Swali langu liko hivi. Je, na ni kwa faida ya wananchi wote wa Kidahwe. Mfano kama mimi nishawahi kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura. Je, kwa mara ya pili tena ninapaswa kujiandikisha? Kuna swali lingine. Mfano upande wa hospitali wazee siku hizi hawapangi foleni. Je, Tume ya Taifa imekuja na kitu gani kwa kuwasaidia wazee ili kuepuka ile foleni za muda mrefu, kwa sababu wazee wetu kidogo nyonga zishakatika, sijui ni nyonga au uti wa mgongo tuseme. Kwa hiyo tunahitaji kujua kuna taratibu zozote ambazo zimefanyika ili kuwasaidia wazee wetu kukaa kwenye foleni kwa muda mrefu ili wapate huduma haraka haraka.
Kwa yule ambaye tayari ana kitambulisho cha kupigia kura na hakijakosewa katika swala zima la jina na pia hajahama eneo lake, eneo lake ni lile lile aliyojiandikishia na yuko hapa hapa na anategemea kupiga kura ifikapo tarehe ya uchaguzi, zoezi hili yeye halitamuhusu.
Na yuko maeneo hayo.
Kwa hiyo wewe utakuwa tu na kitambulisho chako, utaendelea na ratiba zingine. Sana sana itakaowahusu ni wale ambao wao labda wamehama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, wao wanaruhusiwa kuja kuboresha taarifa zao, lakini pia wale waliopoteza na wale vilivyoharibika. Pia umeuliza kuhusu swala la wazee. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imewapa kipaumbele watu kadhaa, ikiwemo na wazee, wamama wajawazito, wamama wenye watoto wachanga, wagonjwa. Hawa wote wamepewa kipaumbele na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Watakapofika kwenye foleni, wao hawatapanga foleni, watahudumiwa mara moja na kuweza kuendelea na shughuli zao. Hivyo basi tuwasisitize wazee wetu, wagonjwa, wamama wajawazito, wamama wenye watoto wachanga wajitokeze waje kujiandikisha. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imewapa kipaumbele.